Halo. Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Kipala. Kipala. Naona mguu wa kutoka.
Sio muda wa kulala. Sasa mimi natoka. Ila asije akaingia mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Limeisha hilo, hamna shida kaka.
Hata kama kuna mtu amekuja kuniulizia, basi aishie huko nje tu, asiingie ndani.
Sawa.
Na wewe ukimaliza kazi zako basi funga mlango, ufunguo nitakuja kuufuata nyumbani kwako.
Sawa, hamna shida kaka.
Sawa.
Sawa. Ila bro, unajua umepoa.
Poa.
Unajua kaka bwana, wewe ukifa uozi na ukioza unuki.
Au si?
Ya, na ukinuka utoi harufu. Taji umepoa.
Dokta. Dokta. Ali.
Kwa nini umefanya hivyo bwana Mbwela?
Ha, ndo nanenge hivyo.
Unajua huu muda tuliopata hatupaswi kuchezea.
Sikia, kiache basi angalau ukipata hata hiyo. Njoo.
Kufanya vipi? Sijaelewa. Mbona kila kitu nimeweka sawa tu.
Kwa hiyo unaona utoto tunaofanya ndio. Lakini nyinyi wanadamu mnakuwa mnatafuta nini lakini?
Kwani kuna shida gani? Sijaelewa mpaka sasa hivi. Vile ulivyonieleza, ulivyoniagiza ndo vile vile ambavyo mimi nimefanya.
Unanikosesha mimi. Wewe umetoka nyumbani kwako kwenye kile chumba kile. Kile chumba ambacho wewe upo unataka kufanikiwa katika maisha yako huko kazini kwako upandishe cheo. Na nilikwambia kile chumba mimi nimeweka jini mule. Kile chumba mimi nimeweka shetani mule. Nikakwambia asiingie mtu yoyote mule.
Mbona hajaingia mtu yoyote mule? Hajaingia mtu yoyote na mimi nakifunga kama unavyoniambia. Na kila kitu nimefuata vizuri tu.
Bwana Mbwela, umetoka nyumbani kwako haujafunga mlango bwana Mbwela.
Nimekumbuka. Kweli wewe ulivyonipigia simu mimi nimesahau kufunga kile chumba. Sasa ngoja basi niende nikakifunge.
Unajua bro, jioni anarudi. Kwa mimi naona tunge
Una kitambaa?
Ya, nacho.
Nije. Wewe unataka tucheze mchezo fulani hivi? Mchezo wa kujificha. Yaani nakufunga kitambaa kama hivi, alafu utakaponikamata hapo ndio tutakapoanzia kufanya.
Kwa hiyo nikikupata hapo hapo tunafanya, si ndio?
Tunafanya.
Sawa.
Ndio naenda hivyo.
Hamna shida.
Umeshachelewa bwana Mbwela. Umeshachelewa bwana Mbwela. Hivi nyinyi wanadamu mnatafuta nini lakini?
Namwona msichana
Binti. Mimi nimwacha tu mdogo wangu peke yake.
anaingia. Ameingia kwenye chumba chako Mbwela. Bwana Mbwela, namuona yule binti akizunguka ile meza yako ya kishetani.
Tunafanyaje sasa?
Umeshajificha tayari? Kim. Kim baby.
Haitoshi tu, na mwana yule kijana wako yule ulimwacha ile nyumba, anaingia kwenye kile chumba.
Ndugu yangu sasa tunafanyaje hapo? Ndugu yangu yule.
Ni makosa makubwa sana Bwana Mbwela.
Naomba unisaidie basi.
Nikusaidie wewe, nijisaidie mimi, au tuwasaidie wanadamu wanaoenda kufa? Nakuuliza hilo, sikukwambia mimi kile chumba, sikukwambia masharti kile chumba Bwana Mbwela. Mimi lazima nitahukumiwa na majini na wanadamu wengi watakufa Bwana Mbwela, kama anavyokufa mdogo wako sasa hivi Bwana Mbwela. Yule binti ni jini, yule binti ni shetani. Bwana Mbwela
Kimu.
ameshamuua mdogo wako. Hatuna namna Bwana Mbwela, zaidi ya mimi na wewe tunatakiwa tutoe kafara, tena kafara ya watu. Tunatakiwa tuwe watu wengine,
Tena baada wale tuwe mwingine.
watakufa watu, na yule binti akitoka kwenye kile chumba, akitoka kwenye nyumba yako, Hii dunia ni mtihani sana. Najuta mimi.
Hautaki kuingia humu ndani bwana Mbwela. Na sio wewe tu, mtu yoyote atakaye kuingia humu ndani. Yule binti ashageuka kuwa shetani. Yoyote atakayeingia humu ndani ni halali yake. Nimekuleta hapa kuizindika hii nyumba, kumfunga asitoke nje. Maana akitoka nje ni hatari kwa hii dunia.
Basi fanya faster ili mradi tuweze kuepusha hili tatizo.
Bwana Mbwela, nakuuliza swali moja la msingi sana. Hakuna mtu yoyote na mazoea ya kuingia humu ndani?
Hapana, hakuna mtu mwingine tena ambaye anaweza kuingia.
Nakuuliza Bwana Mbwela, hakuna mtu yoyote ana mazoea ya kuingia humu ndani?
Hakuna tena mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuingia. Mtu ambaye alikuwa amezoea kuingia ni yule yule tu ndugu yangu, na ndo ameshakufa sasa.
Bwana Mbwela, huyu shetani hawezi kutoka hapa, nishamfunga. Ila tu akiingia mwanadamu aina yoyote humu anapata nguvu ya kutoka, na akishatoka Bwana Mbwela, akishatoka Bwana Mbwela, hii dunia inachafuka. Tumekitengeneza kiumbe cha ajabu sana Bwana Mbwela, kina nguvu na kina uwezo mkubwa sana. Ni hatari, ni hatari Bwana Mbwela.
Lakini mtu akiingia tena sasa hivi mimi sidhani kama jukumu langu hilo.
Sio jukumu lako. Toroka Bwana Mbwela. Twende.
Mchicha, mchicha. Kaka mchicha. Mchicha kaka.
Nilikuuliza Bwana Mbwela, hakuna mtu yoyote na mazoea naye kuingia mule ndani?
Ndio, si nimekwambia kama hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingia pale. Kuna tatizo gani kwani?
Namwona mdada akiuza mboga mboga ameingia mule ndani mwako.
Mimi huyo sio ndugu yangu. Alafu anaingiaje kwa nyumba ya mtu bila kukaribishwa?
Sio jukumu lako.
Shetani ameshamuua yule dada, na mwisho wa siku hali imekuwa mbaya sana bwana Mbwela. Dunia ishakuwa matatani bwana Mbwela. Na nilikuuliza mara mbili mbili, hauna mazoea aina yoyote ya mtu kuingia ndani kwako? Ukanijibu hapana. Ile si ndio yule dada anayekuuzia mboga mboga? Mbona hukuniambia hilo bwana Mbwela?
Usitake kunichezea akili yangu. Wewe si umesema umefunga pale? Sasa inakuwaje? Yaani inakuwaje? Mimi sikuelewi ujue. Sasa shida iko wapi sasa? Tusizinguane.
Nimemfunga yeye kutokutoka nje, lakini sijamfunga mwanadamu kutokuingia ndani. Ndio maana nikakuuliza.
Bwana sikiza wewe, usinizingue ujue. Alafu mimi nisijakwambia unitengenezee jini. Mimi nimekwambia unitengenezee nguvu ambazo zitanisababisha nipate cheo kazini. Sio kutengeneza jini. Wewe umeenda kutengeneza jini, ona sasa anaua watu. Sasa hilo jukumu lako wewe. Wewe ndio utamuua wewe. Mimi sihusiki na chochote tena nakwambia.
Wanadamu, wanadamu, wanadamu. Kwa hiyo unanibadilika kama kinyonga hapa, si ndio? Ngoja nikwambie, tamaa zako za maisha ndio zilizokufanya miguu yako ije pale kilingeni, na nikakwambia masharti yake.
Sasa mimi nikwambia ulete matokeo haya? Nilikwambia ulete matokeo haya. Sasa wewe si mganga. Wewe unataka urekebishe hilo jambo sasa. Sio mimi tena. Mimi nina nguvu gani? Mimi mwenyewe nilikuja kwako nirekebishie mambo yangu. Sio nitengenezee jini.
Mguu wako, mguu wangu, tunarudi pale nyumbani kwako. Twende ukajionee mwenyewe.
Sasa mimi sitaki, mimi sitaki. Simtaki yule wa kwako yule.
Bwana Mbwela, niseme tu kitu kimoja bwana Mbwela. Yule binti ameshatoka kwenye nyumba yako. Tata ni hatari sana bwana Mbwela, ni hatari sana bwana Mbwela. Na hatari sio kwa mtu yoyote yule. Bwana Mbwela, hatari kwako.
Ah, wewe. Mimi sitaki hiyo, sitaki hiyo.
Mimi ndugu yangu, oya, yule pale wa kwako wewe, mimi sishatoka nyumbani kwangu. Oya, sikia, wewe si mganga, nenda basi kamsaidie mwanangu.
Bwana Mbwela. Unaona yule alivyotoka. Yule akitoka hapa, mkondo wowote wenye damu yako, mkondo wowote wenye uwiano na damu yako Bwana Mbwela, ndugu yako aina yoyote Bwana Mbwela anamuua.
Sikia, ujue akienda kuua ndugu zangu, mimi nakuua wewe. Fanya maandiko yako ili asimuue ndugu yangu hata mmoja. Wewe nisaidie basi.
Bwana Mbwela, utayavulia nguo sharti tu yaoge. Natakiwa mimi na wewe tushirikiane kumteketeza yule binti. Si unaona alivyokufuata ameshindwa kukua Bwana Mbwela. Zile damu ambazo ulikuwa unazitoa kila wiki, ile damu yako ile ndio nguvu ambayo iko katika mwili wake. Kwa hiyo hawezi kukufanya lolote. Kwa hiyo mimi na wewe Bwana Mbwela tunatakiwa kukiteketeza kile kiumbe Bwana Mbwela.
Najuta. Mimi najuta kwa nini nilitaka cheo wakati mimi kazini kwa napata hela. Napata hela vizuri tu. Unajua katika maisha bwana, kuna kuishi na kujifunza.
Ni kweli.
Kitu kikubwa cha kuzingatia, kile ambacho unachokitaka, je, unakipata?
Kaka vipi?
Kuna mtu kama alipita hapa?
Hapana, mimi sijamuona mtu yeyote mbona? Hebu tuliza mawazo unapokuwa barabarani. Hebu kuwa makini bwana. Kaka. Mbona sikuelewi?
Nini?
Ulichokiota nakijua Mbwela. Dada yako ipo kwenye matatizo sana.
Dada yangu ndio. Sasa basi tumsaidie basi. Tunamsaidiaje sasa dada yangu?
Twende tukamfuate. Wewe. Unaondokaje hivyo?
Viatu viko kule. Usitake kuniambia dadangu tayari ameshakufa. Dadangu ameshakufa.
Yule jini kashamuua dada yako. Tumeshachelewa Bwana Mbwela. Na nilikwambia ataua kila damu ambayo inakuhusu. Mkondo wa familia yako yote atawaua. Na anaua, anataka kutengeneza dunia yake. Na akishakamilisha dunia yake kuitengeneza, Mambo yatakuwa magumu sana.
Wewe hapo ndo umesababisha kila kitu. Yaani wewe umemtengeneza jini kwa sababu ya maendeleo yako, kwa sababu ya mambo yako, si ndio? Eh? Sikia, nitakuua. Nitakuua. Wewe umefanya makusudi kumtengeneza yule ajamalize familia yangu, si ndio? Sasa sikia, mimi nakuua. Nakuua hapa hapa. Mchana mchana. Haiwezekani familia yangu.
Bwana Mbwela, nilikwambia hili swala. Na wewe ndio ulikosea masharti, sio mimi. Mimi nafanya kukusaidia tu katika hili. Na labda nikwambie kitu kingine tu. Hili jambo mtu wa kulimaliza ni wewe. Mimi nafanya kukusaidia tu Bwana Mbwela.
We muongo. Kama mimi na wewe ndo tulitengeneza huyo jini, kwa nini anaua familia yangu mimi na sio familia yako? Ina maana wewe umetengeneza, umenuia familia yangu ije ife, wewe uenjoy na maisha, si ndio? Sasa sikiliza, muue yule jini wako. Kinyume na hivyo nitakuua wewe. Nitakuua, mimi nakwambia nitakuua. Sitaki masiara na familia yangu.
Sawa. Sawa. Ngoja nikwambie kitu Bwana Mbwela. Sawa. Wewe ndio uliyekosea masharti. Sawa. Na wewe ndio umeyataka haya yote haya. Lakini mimi nilikukatalia Bwana Mbwela, hayo mambo ni mazito. Nilikwambia mimi siwezi kutengeneza jini. Siwezi kukutengenezea jini mtu kama wewe. Lakini ukanilazimisha nikakutengenezea yule jini. Lakini leo hii matokeo yake ndio haya. Mimi nafanya kukusaidia na hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote kulimaliza hili zaidi ya wewe na mimi hapa ndo tunaweza kulimaliza hili. Unachukulia rahisi sana wewe. Unachukulia yani rahisi rahisi tu. Sasa ngoja nikwambie, nisikilize kwa makini. Anaenda kutengeneza dunia yake. Dunia ambayo watu wengi watakufa. Akitaimaliza familia yako, watu wengi watakufa Bwana Mbwela. Mimi nitakufa na wewe pia utakufa Bwana Mbwela. Hakuna wa kumzuia kisha itengeneza dunia yake Bwana Mbwela. Mimi nakwambia.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Angel. Angel. Mdogo wangu. Mganga, we mganga. Habari za saizi?
Habari ndo kama ulivyozisikia. Mimi nimepata taarifa kwa jirani yake dada Recho. Alienda kwa dada Recho, amefika pale kamkuta amefariki. Sasa ghafla ameenda kuita majirani, karudi pale maiti haikuti. Na mimi nilikuwa nakuja kunitegemea mimi nitakukuta. Nashangaa na wewe unakuja tena huku.
Basi tuachane na habari za msiba. Mimi nimemfuata huyu hapa, nataka niondoke naye.
Sasa umemfuata huyu uende naye wapi?
Angel, tuondoke.
Alafu msibani.
Sasa msiba nini sasa? Maiti si umesema haipo? Maiti ishaondoka, sasa mimi naenda msibani kufanya nini? Tuondoke. Nifuate mimi.
Lakini yani
Huyo hapo.
Kwani kuna nini kaka? Mbona sielewi?
Bwana Mbwela, jambo la kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, umemwahi huyu mdogo wako. Lakini yule uliyemwacha nyumbani yule ameshauliwa.
We. Nani yule dadangu sasa hivi alo naye kafa?
Bwana Mbwela, nilikwambia mtu yoyote yule anayehusiana na wewe katika ukondo wa damu yako lazima afe.
Mimi yule ndugu yangu lakini mtoto wa babangu mkubwa, asa husiki kabisa na tumbo langu.
Naiona dunia iko sehemu ya hatari sana. Bwana Mbwela, kile kiumbe kinaenda kutengeneza kitu cha hatari sana. Cha kufanya hapa sasa hivi, tunaondoka tunaenda nyumbani, tunaenda kutengeneza dawa kwa ajili ya huyu mdogo wako. Na tukifika nyumbani uniambie ndugu zako wote waliobakia, tujue jinsi gani tunawalinda. Dati hivyo Bwana Mbwela.
Ni mdodo mwana mwali ni mdodo, awa ni mdodo mwana mwali ni mdodo, awa. Haya, kuna mbwani, kuna nini na kusikiliza?
Unajua pale ofisini kwangu pale nina muda mrefu sana. Alafu wanakuja watoto wadogo tu ambao wamekuja juzi juzi, wanapewa vyeo, wanaendesha magari tu vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kwako, nataka unipike, unitengeneze ili wale watoto watulie. Kwa sababu kila nikikaa nikiwaangalia wale watoto naona kabisa wale watoto ni wachawi. Yaani haiwezekani wao wanakuja tu siku mbili siku tatu wanapewa vyeo, wakati mimi nina miaka kibao pale kazini. Kwa hiyo nimekuja kwako bwana mganga Mwakatobe, nataka unitengeneze, nataka unipike, nipe vyombo ili mradi mimi nikienda pale nipandishwe cheo, sauti yote iwe kwangu.
Unataka cheo? Hapa umepata cheo. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe, cheo umepata. Ngoja tuongee na mizimu, tuwaite wakulu na majini wakusaidie. Wakulu, wakulungwa, wazee wangu wasuma, vigagula, wakulu, nawaita wakulungwa. Ai, wanakuja wakulu, wanakuja wakulu, ai, wanakuja wakulu, ai,
Aise, habari yako?
Nzuri ndio.
Salama kabisa eh?
Salama.
Aise, mimi nimetokea Moshi pale Kiboroloni, nyuma ya benki kabisa. Nimekuja nikusaidie. Sisi kwetu pale tunakaa tunamiliki mihela, tunamiliki kila kitu. Na ushawahi kuona wapi Mchaga anafukuzwa kazi? Mchaga hafukuzwi kazi, Mchaga anaishi vizuri na anapandishwa cheo. Ni minyama tu, unakula minyama, unakula mamitori, unakula kila kitu. Sawa eh?
Sawa sawa.
Nitakusaidia wewe, utapandishwa cheo na utakuwa unamiliki mihela. Utakuwa tajiri. Hamna yoyote atakayekupinga. Sawa eh?
Sawa sawa.
Ila kuna masharti hapa kidogo babangu. Kuna masharti hapa.
Masharti gani tena?
Nikikusaidia wewe, inatakiwa hapa ukienda nyumbani kwako, mguu mosi mguu pili, moja kwa moja usiongee na mtu mpaka ufike nyumbani. Unasikia baba eh? Mpaka ufike nyumbani pale, ukifika nyumbani ndio unaweza ukaongea na mtu, lakini usiongee na mtu mpaka unafika nyumbani.
Sawa, kama ni sharti lenyewe ni hilo. Lakini si nitafanikiwa?
Kila kitu kitakuwa sawa. Utapata na hakuna atakaye kutingisha. Usilete upimbi kwenye masuala ya shilingi. Aisee, unapiga hela. Sawa eh?
Basi mimi hilo limeisha hilo. Mimi mwenyewe nitafunga zipu mdomo wangu, siongei na mtu yoyote.
Haina kweli. Sasa babangu, wacha nirudi Kiboroloni, wacha nirudi Moshi. Narudi zangu Pasua. Narudi zangu Moshi eh? Kila kitu kitakuwa sawa sawa eh? Wala usijali.
ai, ai.
Haya.
Nadhani mizimu na majini umewasikia.
Nimewasikia.
Fanya kama ulivyoagizwa, utafanikiwa. Sawa sawa sawa, waungwana, nenda.
Sawa.
Mama Mende, mama Panya, njoo uone uchawi unavyofanywa. Mama Mende, mama Panya, njoo uone uchawi unavyofanywa.
Haya.
Ndiyo, nakusikiliza. Kipi kimekuleta tena?
Yaani mimi mlivyonipa masharti nilivyotoka hapa, Siku ile nilivyotoka hapa nimepita njiani tu, kuna jamaa akanirushia maji kwenye gari, yani yeye alikuwa na gari, mimi nilikuwa natembea na miguu, akanirushia maji. Mimi akanichanganya, kwa hiyo nikagombana naye, nikaongea naye sasa.
Aya, umekosea masharti, umetibua mizimu kenge wewe, ng'ombe wa mayai. Nini unafanya? Huo ni umama. Aya, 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 aya. Mizimu umeitibua.
Sasa ndio ilinitokea, kwa hiyo mimi nikawa nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo naomba mnisamee alafu mnisaidie tena.
Siwezi kukusaidia, labda uongee na majini, uongee na jini uliongea naye. Wakulu, wakulungwa, kuna tatizo wakulu, wakulungwa. Yule mtu kakosea masharti. Ai, wanakuja majini. Wakulu, wakulungwa. Ai!
Aisee, habari yako. Wewe unapewa masharti madogo madogo unaleta mambo ya kijinga. Eh?
Kweli nimekosea, lakini naomba mnisamee basi, mnisaidie tena kwa sababu nyinyi wakubwa. Mimi naamini nyinyi mnaweza kunisaidia.
Huo ni ujinga wewe, unakuwa mlaini laini tu kama utumbo, unakuwa mlaini laini kama mtoli aisee. Ni mambo gani unafanya wewe? Ndio maana nimekuja hapa naona masharti yamekosokosewa, kila nikiangalia naona sielewi. Ngastu kama chale kundesa. Nimestuka kabisa, nimejua kama wewe huna kitu wewe. Unapewaje masharti unashindwa wewe? Mimi siwezi kuongea na wewe, naondoka, utaongea na majini wengine. Aisee, wewe unaleta mambo ya kijinga wewe. Naondoka mimi.
Ai! Ai!
Salute! Mikono juu. Ita mvua. Amkuluta, Brigadier, Prop Manyota, Kanali, mwanajeshi, kamanda kutoka Lugalo. Umekosea masharti, lazima uwajibike. Ita mvua. Luka kichwa chula. Ita mvua. Lazima uwajibike. Wewe kitakachokukuta ni kifo. Naondoka, narudi jeshini.
Ai! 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 Mbona kuna vitu vizito sana hapa? Nini kimetokea? Wamesemaje? Tukupe tiba au kuna kingine cha kufanya?
Ameniambia kwa sababu nishakosea masharti, kwa hiyo hawawezi kunisaidia. Sasa hapo tunafanyaje sasa?
Unalo hilo lako. Mizimu imekasirika na majini. Litakalokukuta ni lako. Huwezi ukakosea masharti. Kizembezembe, wacha ya kukute. Unalijua jini Pukobawa, utaenda kuhangaika nalo.
Mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Mwana wane kaingira kwenye nyumba. Oh, mwana wane kaingira kwenye nyumba. Mbona bado yuko kule nyuma?
Eh.
Yaani kakaka na matatizo sana. Hivi ndivyo alivyo hivyo kulikuwa naishi naye. Nakuja naenda kuchukua kibuyu, sawa? Kuja kumalizia dawa hapa. Usitoke hapa, sawa?
Sawa.
Bwana Mbwela, mbona umekaa kimfadhaiko sana? Kuna wakati unatakiwa kukubali.
Hii alishatokea. Unatakiwa usimame kama mwanaume ili tuweze kupambana na hili swala.
Inafika kipindi sasa najuta. Najutia maamuzi yangu yote ambayo niliyafanya. Kwa sababu nikikumbuka, nikifikiria, moyo wangu unaniuma sana. Hizi lawama zote hizi ambazo wewe unanilaumu, mambo yote ambayo yanatokea ni mimi msababishaji. Nafsi yangu inanisuta sana, inaniumiza sana, kwa sababu mimi kazini nilikuwa napata pesa tu vizuri, nilikuwa naishi maisha yangu mazuri tu. Sikuona sababu mimi ya kwenda kwa mganga au ya kuja kukuambia kwamba mimi nitengenezee nguvu zaidi ili nipate cheo kazini, kitu ambacho nakijutia sana katika maisha yangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Bwana Mbwela. Kwenye maisha kuna uhalisia na hisia. Wewe upo katika maumivu ya hisia, lakini uhalisia wake ndio huo ushatokea. Mimi mbona sijakulaumu. Tunatakiwa tupambane.
Lakini sidhani kama naweza nikawarudisha wale ambao wamepotea. Yaani sawa sawa kwamba mimi ndo nimefanya mauaji. Mdogo wangu. Kwa nini umemwacha mdogo wangu peke yake? Yuko wapi? Angel. Angel. Yuko wapi? Umemwacha wapi kwa? Wewe. Hayupo. Yuko wapi? Eti wewe ulimwacha wapi?
Yaani katika jambo ambalo nimelikotea ni hili hapa. Yaani katika jambo ambalo mimi nimelikosea ni hili hapa. Nimelikosea sana hili jambo hili. Bwana Mbwela, hili jambo mimi nimelikosea sana hili. Bwana Mbwela, dunia ishaanza kuchafuka. Dunia inaenda kuchafuka sasa Bwana Mbwela. Yule mtu anaenda kuwa vizazi na vizazi Bwana Mbwela. Bwana Mbwela. Na hapo tata najiona tena uwezo kabisa wa kumdhibiti hichi kiumbe. Naona kabisa Bwana Mbwela.
Sawa.
Ee Mungu eh.
Bwana Mbwela, njia mbadala ya kile kiumbe kufa ni wewe Bwana Mbwela. Unatakiwa kufa Bwana Mbwela.
Hiyo naijua hiyo. We si ndio umemtengeneza? Basi uanze kufa wewe kwanza. Hey.
Hakuna namna Bwana Mbwela. Lazima nikuue tu kuinusuru dunia Bwana Mbwela.
We mimi sitaki.
Nimewaita hapa kwa jambo moja kuu. Ninahitaji tukaitawale dunia. Mimi kama mkuu wenu, mtapaswa kunisikiza kwa kila kitu na kwa unyenyekevu. Nahitaji tukaitawale dunia, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Ninawaamuru na ninawapa nguvu. Kila mmoja wenu aende akaue watu 7, na baada ya siku 7 nahitaji hivyo viungo vije na damu. Nahitaji tuitawale dunia kwa mamlaka yangu. Mnaweza mkaenda.
Umeamua kunifuata kabisa?
Yeah. Kwa sababu nataka kuenjoy na wewe siku ya leo.
Wewe vipi?
Bwana Mbwela. Nilishakwambia Bwana Mbwela, yule jini ili afe unatakiwa na wewe nikuue. Sasa nimekuja kukuua Bwana Mbwela.
Wewe mimi nishakwambia mimi sitaki habari zako hizo, sizitaki. Kwa hiyo nimemtengeneza mimi huyo jini?
Bwana Mbwela, kumbuka yule jini ameundwa kupitia damu yako. Sasa basi, na nakuelekeza kila muda, kila mara kwamba yule jini ili afe unatakiwa wewe ufe kwa sababu ametokana na damu yako Bwana Mbwela. Sasa nimekuja hapa mimi kama Israeli mtoa roho, nimekuja kukutoa roho Bwana Mbwela.
Wewe vipi?
Nimekuja kusaidia Bwana Mbwela kwa sababu maisha yako ni maisha yangu mimi. Ukifa wewe, nimekufa mimi. Kwa hiyo unatakiwa kuambatana na mimi ili tuweze kuiteka dunia.
Wewe. Mimi sitaki hiyo.
Mganga, kwanza sikuwahi kukushukuru. Ninaomba nikushukuru sana kwa sababu wewe na Mbwela ndio mliofanya mimi niwe hivi. Ila kitu kimoja tu unachonikwaza ni kufuatilia Mbwela kutaka kumuua. Ninakuonya, usimfuatilie Bwana Mbwela kwa kutaka kumuua. Endapo utataka kumuua, nitakuua.
Mbwela, leo nimekuja kutimiza kazi yangu kuu kwako. Unaviona vile vyungu pale? Vina damu ya watu 7. Unapaswa kunywa ili upate nguvu ya shetani kama mimi.
Mimi siwezi kunywa hizo damu.
Utakunywa Mbwela.
Hapana, mimi siwezi. Angel. Rachel.
Vipi? Mbona hema hivyo mbio mbio? Kuna tatizo?
Yaani nimeota ndoto hiyo. Nimeota ndoto ya kutisha sana. Nimeota nyinyi wote mmekufa.
Kufa tena?
Tatizo lako wewe kaka, umkumbuki Mungu. Yaani ukifika kitandani unajitupa tu, ukumbuke kama kuna kusali. Hasa kuanza kutabiriana vifo tena kweli? Jamani, hatuwezi kufa hivi hivi mpaka Mungu mwenyewe amue kwa mipango yake. Na wewe unakemea hizo ndoto, ukiamka kemea.
Sawa, kwa sababu nishachelewa, ngoja niwahi nijiandae niende kazini.
Ah, chukua chai iko hapo kwenye meza. Hizi ndoto hizi, mimi hata sitoki nje.
Shangaa ukafa ukweli ukweli.